Wakazi zaidi ya 200 wa kijiji cha Madebe kilichopo kata ya Kang'ata wilayani Handeni wameanza kuwa na hofu ya kukumbwa na njaa na baa la njaa kufuatia mashamba yao yenye mazao ya mahindi kuharibiwa kwa kufyekwa kwa madai wamepanda ndani ya hifadhi ya msitu wa Kwasumba. Mwanahabari wetu William Ngazija kutoka Tanga ana taarifa zaidi.
Mungu, Mwenyezi Mungu niangalie mwenye huu Rais Magufuli hapo alipo. Tumerudia kumchagua kwamba anatuangalia na tuangalie zaidi. Achunguze mpaka huku tuliko.
Ni vilio vya baadhi ya kina mama waliopo katika kijiji cha Madebe, hasa baada ya uharibifu mkubwa kufanywa katika mashamba yao, hatua ambayo wameiomba serikali kuangalia kwa kina, la sivyo baa la njaa litawakumba katika msimu ujao wa mvua za masika hapo mwakani.
Tukaamua sasa kujitosa kuingia huku kulima kwenye mashamba yetu, japo hatujaambiwa limeni, na mahindi yamefika kwenye kuzaa, ndio tunakutwa tunakatiwa mahindi.
Akifafanua kuhusu uamuzi wa wanavijiji kulima katika maeneo hayo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Madebe Kasim Malumbi amesema awali serikali iliwapa vibali ili kusafisha kwa ajili ya kilimo.
Ambao wamekuwa wakilima tangu muda mrefu, ambao tunaweza tukasema kwa kuwa bango lao la watu wa TFS wamelileta mwaka 2018. Muda wote uliopita hakukuwa na bango, hakukuwa na kielelezo chochote, na tulikuwa tunafanya kazi zetu wote kwa pamoja. Kwa maana tunasema kama ni hifadhi wamekuja kuileta mwaka 2018, wakati huo washatoa haya mavibali yote, watu washachangia serikali kuu.
Niseme tu ndugu mtangazaji, hakuna hifadhi inayoitwa msitu wa Kwasumba. Neno Kwasumba katika kijiji cha Madebe, hata historia ya mababu haionyeshi hilo neno. Lakini baada ya hapo wenzetu walitutia hasara nyingi sana, ikiwemo kuvunja kisima chenye thamani ya shilingi milioni 34, kisima cha kudrili.
Kufuatia hatua hiyo, meneja wa wakala wa huduma za misitu kanda ya kaskazini, kamishna msaidizi Edward Shilogile amesema maeneo hayo ni ya hifadhi, hivyo amewaomba wanavijiji kuondoka mara moja ili shughuli za uhifadhi ziweze kufanywa kama ilivyokuwa hapo awali.
Na kweli serikali ilifanya jitihada zake, kuna baadhi ya misitu ilifutwa na kurejeshwa kwenye mamlaka za serikali ili baadaye waje wapewe wananchi. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais alitangaza rasmi kwamba sasa inatosha, kwamba kama kuna misitu na ya hifadhi tumefuta, basi hii iliyobaki sasa hivi tuilinde kwa nguvu zote.
Kutoka hapa katika kijiji cha Madebe kilichopo kata ya Kang'ata wilayani Handeni mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.